Naam, umewadia wakati wa pita pita za kwangu, natumai basi utayari na tupate kuenenda kwa pamoja. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nikupashe yale ambayo basi nilipatana nayo katika hizi pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, nilianzia katika eneo la kule Sogoo kule iko kule Narok. Umesikia wenzetu kutoka Narok kule na kadhalika. Naam, nilifika Sogoo kule Narok ambapo basi kuna Polo mmoja na mkewe waliwashangaza jamaa zao kwa kukiri kuwa hao ushiriki tendo la ndoa na mipango. Yaani wenyewe hawakai kama mume na mke, ila haja zao wanazipeleka kule nje. Yaani mama akitokea mlango wa mbele ama mlango wa nyuma, mzee anatokea mlango wa mbele. Sure, hiyo ni ndoa gani? Na kabisa wako happy. Sisi tuko tu hapa kulea. Sure, mnalea watoto wa nani? Na kabisa wako happy. Ilibidi jamii waingilie, wawaambie wacheni huu utoto. Maana kwa nini? Mbona msio tu, mbona msisolve issues zenu kama watu wazima alafu muendelee na maisha yenu kama wanandoa vizuri? Mkienda kule mmoja akipata ugonjwa, je, si ataharibu ndoa yote? Ni tabia chwara. Hiyo pia ni tabia chwara. Tafadhali watu waongee, waelewane na wasonge mbele. Kama basi hamuelewani, tafuteni mtu atakayewasaidia. Kama yule ambaye basi aliwasimamia kwa harusi, mchungaji wenu na kadhalika. Hata wazazi wapo. Anyway, ilibidi jamaa waingilie ili basi waweze kusuluhisha swala hilo. Na alikuwa tu ako proud. Mimi okay, acha niachie pale. Ni eneo la Narok kule. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka Kitale. Watu wa Kitale mpo? Kule Kitale mjini kuna jamaa mmoja wa hapa alizushiwa na kidosho mmoja aliyekuwa rafiki yake kwa zaidi ya mwaka mmoja. Huyu ni jamaa ambaye amekuja mjini, alikuwa kakuja pale na alipokuja wakakuwa marafiki wa dhati. Lakini mwaka mmoja na hajaiambia udada msimamo wake. Dada akaangalia. Yaani ukienda mahali unanialika, tunaenda pamoja kama rafiki wa karibu, na tumekaa zaidi ya mwaka mmoja na sisi watoto tunafanya kazi. Halafu jamaa haongei. Msichana akamwambia wewe, akachoka. Akamwambia zaidi ya mwaka mmoja, wewe nawe utanyamaza hivi mpaka lini? Ikabidi ajiongelee. Sometimes inabidi ujichoche. Kama mwanaume, wacha wewe, wacha uoga wewe, nini wewe? Ai, wanaume, boy child. Okay, lazima msaidiwe. Anyway, nimeachia pale eneo la Kitale. Haya, nikimalizia kwa ajili ya muda, wacha nimalizie eneo la Matuu, hapa Matuu mjini, ambapo basi inasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa alipigwa na butwa pasta wa kanisa alipomtaka amfichulie anayojadili na mumewe. Yaani pasta anakuambia, siri zako na mume wako huwa mnasemezana nini? Unajua inasemekana kwamba mumewe ama mume wa mwanadada huyo ndiye mwenyekiti wa kanisa hilo na hakuwa akielewana na pasta. Na juzi pasta alipata mwanadada mtaani na akamlilia amwambie mumewe alikuwa anasema nini kumhusu. Sasa wewe, huyo ni chairman wa kanisa. Nini? Si wewe ndio muulize tu. Si ukae na yeye, wewe ndio labda kiongozi wake. Si wewe ndio ukae na yeye muulize, mipango iko aje? Mkae na tafuta vile ambavyo utapata maneno kwake. Sasa unaenda kwa mke wake, sasa wewe mnasema nini? Huyu mke wake ni mwili mmoja na yeye. Na mtu mmoja alisema wanandoa ndio kidogo, si wote lakini wengi wanakuwa ni wadaku, maana wakikaa pamoja kuna tu story wanaambiana. Sasa wanataka kuibia story zao. Pastor. Okay. Nime left. Mama hakumwambia, utamwambiaje? Ai. Anyway, ndio hayo katika pita pita za kwangu. Tafakari zaidi penda msikilizaji, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, ambapo tunasema ai, ulimwengu huu una mambo. Eti nifichulie. VMM tunasema kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Bila shaka nashukuru sana kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema katika yote, na vile vile pia azidi kwa pamoja nawe. Najua ni mengi, lakini make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba subscribe, click notification bell na itakuwa vyema zaidi. Mimi hapa ni VMM, subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, weka comment yako hapa nijuze lipi nimekubamba zaidi, alafu copy the link and share. VMM nawapenda zaidi kwenye pita pita za kwangu. Semezana nami.